Inakuaje, mambo vipi? Karibu kwenye chemba ya Clouds TV na Clouds Digital. Nafasi yako ndio hii hapa ya kuweza kupata zile info zote ambazo unastahili kuzipata. And of course, kama siku zote ambavyo nakwambia kwamba huwa nakuwa na wale ambao wewe unawatazama kwenye social media ama unawatazama kwenye TV yako na kuwasikia kwenye redio yako, kisha tunapiga nao story na kuweza kufahamu vitu vingi kutoka kwao, historia yao mpaka hapa walipofika. Na leo tumepata bahati ya kuwa na moja kati ya waigizaji ambao wanapatikana kwenye tamthilia ya Jua Kali. Ni moja kati ya tamthilia ambazo zinafanya vizuri sana nchini Tanzania, and of course tuko naye siku ya leo, a beautiful lady. Utapata kujua vitu vingi sana vizuri kutoka kwake, career yake alipoanzia mpaka hapa alipofika. Cha kufanya wewe hutakiwi kwenda sehemu yoyote ile, kwa sababu popcorns ninazo mimi, juice inabidi wewe uwe nayo hapo mezani kwako kwa ajili ya kuweza kupata all the good infos. Miss Judy, karibu sana.
Asante.
Jina lako la Judy limekuwa maarufu sana especially kwa watu kutokana na tamthilia ambayo unaifanya. Lakini natamani kujua kutoka kwako, jina lako halisi ni nani na historia yako kwa ufupi.
Jina langu naitwa Kuruthum Athumani. Historia yangu fupi kuhusu nini?
Wewe ni mtoto wangapi kuzaliwa kwenu?
Mi ni mtoto wa kwanza, tuko watano kwenye familia yangu.
Ah, okay.
Nikitoka mi kuna mapacha.
Ah, okay.
Ya, wa kiume watatu, wa kike mmoja. Yaani maanake wa mwisho ndo wa kike. Maanake wa kike tuko wawili, wa kiume watatu.
Aha, okay.
Yeah.
Kwa hiyo una wadogo zako wanne. Okay, safi sana. Wewe ni dada wa aina gani kwa wadogo zako?
Mi ni dada ambaye kwa wadogo zangu nawajali, nawapenda, na pia sometimes huwaga nasaidia majukumu ya wazazi wangu.
Yes. Okay, jambo zuri sana.
Yeah.
Mimi kwa upande wangu nimeweza kufahamu ukiwa unafanya modeling. Nilikuona kwenye show kadhaa ukiwa kama model, ukiwa unapita pale mbele unavaa viatu virefu nini, catwalks za kibabe kabisa, na nilikuona pia ulishia kupata tuzo kama model bora nadhani, eh?
Yeah.
Yes, natamani kujua kwa upande huo bado unaendelea kufanya kazi zako za modeling ama kwa sasa umeziacha kwanza, umejikita zaidi kwenye uigizaji?
Kuanzia mwaka umeanza nilipumzika kidogo.
Okay.
Kwa sababu mwaka huu nataka nifanye show kubwa tu.
Okay.
Yeah.
Uachane na hizi show ndogo. Na unaposema show kubwa unamaanisha?
Mwanzo nilikuwa nafanya kila show.
Ah, okay.
Yeah. Kwa sasa hivi nataka tu nifanye show kubwa, na show kubwa Tanzania ziko sijui tatu, kama sio tatu nne. Yeah, basi.
Ambazo ni?
Ni Stara Fashion, Red in Red ishapita, Swahili Fashion na Tanzania Festive.
Okay. Okay. Kwa hizo ndo show ambazo nazitazamia kufanya kwa mwaka huu.
Yeah. Kidogo na Maria Print.
Okay.
Yeah.
Natamani kujua kwenye sekta, kwenye upande huo wa urembo na mitindo. Kule vipi? Mafanikio yakoje? Kuna pesa?
Kwa bongo sio sana, yani ni za kawaida. Afu pia yani kile kitu ili uone kina mafanikio kwako inabidi ubezi nacho sana.
Yeah. Yeah.
Unajua kitu ukishakipenda afu ukiwa unakifanya ndio kitakuletea mafanikio.
Yeah.
Lakini ukikifanya kama ni kitu cha ziada huwezi ukaona mafanikio yake.
Okay. Na wewe ulikuwa unafanyaje? Ulikuwa umebase nacho ama ulikuwa bado?
Modeling, sio sana, yani ni kitu ambacho nilikuwa nafanya tu for fun.
Yes. Okay. Hujawahi kufikiria kushiriki mashindano ya Miss Tanzania?
Hapana, japokuwa kuna wale mapageant walikuwa wananiomba sana niingie kwenye Miss, lakini sijawahi tu kutamani kuwa Miss Tanzania.
Yes. Yeah. Kwa nini hujawahi kutamani? Unaona sifa zote za kuwa Miss Tanzania.
Sijui, yani ni kitu tu hakijawahi kunivutia.
Okay. Like, na ukaona ubase zaidi kwenye modeling.
Yeah, nikaa tu kwenye modeling.
Okay, nataka tuongelee sasa upande huu wa kuigiza ambapo ndo tuseme jina lako limekuwa kubwa zaidi kwenye upande huu wa kuigiza. Watu wengi wamekufahamu Judith kutokana na tamthilia ya Jua Kali. Ulishawahi kufanya labda movie ama filamu huko nyuma before Jua Kali?
Hapana.
Kwa hii ilikuwa ni ya kwanza.
Ilikuwa ndo tamthilia yangu ya kwanza, sijawahi kufanya nyingine.
Ilikuwaje ukapata nafasi ya kuingia kwenye Jua Kali? Nani alikutafuta? Yaani process ilikuwaje mpaka wewe kujikuta uko kwenye Jua Kali?
Story ni ndefu jamani. Nakumbuka nilikuwa nafanyaga kazi sehemu moja ni Mikocheni. Pale nilikuwa kama assistant manager, ni sehemu ya chakula.
Okay. Yeah.
Akajaga Dr. Almas, alikuja kula. Akaa ameniona, akaniita. Tukasalimiana pale, akaniambia wewe binti ni mwigizaji? Nikamwambia hapana, mimi sio mwigizaji. Unafanya kitu chochote labda kwenye entertainment? Nikamwambia hapana. Akasema una muonekano wa kisanaa, unaweza kuigiza? Nikamwambia hapana, siwezi kuigiza. Kabisa. Nikamwambia yeah, siwezi kuigiza. Hujawahi kutamani kuigiza? Nikamwambia hapana. Akasema basi chukua namba yangu. Nikaa nimechukua namba yake. Sasa kuna siku akawa amenipigia simu akaniambia nenda pale Ubungo kuna demo, Aunty Ezekiel alikuwa anafanya demo. Yeah, akaniambia kuna demo pale nenda. Nikamwambia mimi sijui kuigiza, naendaje pale na sijui na mtu yoyote. Akaniambia wewe nenda, ukifika pale nipigie. Nikaa nimefika, Nikampigia, ile demo ilikuwa ni kama gerezani hivi, kitu kama hicho.
Mm.
Nikakuta watu wamenyoa mapala, nikaambiwa ninyolewe, mimi nikakataa.
Mm.
Nikaa nimefungwa kilemba, nikashuti tu kawaida basi. Sasa kipindi nataka kuondoka, kuna mkaka anaitwa Mibalo, akaa ameniona.
Mm.
Yule kaka ana kikundi cha anafundisha watu kuigiza Sinza.
Mm.
Afu yule Mibalo ni mdogo wake Isarito.
Mm.
Kwa kama ameniambia hivi, chukua namba yangu wewe unakuja kujifunza kuigiza Sinza.
Mm.
Naye nikamkatalia, nikamwambia mimi sijui kuigiza. Akaniambia wewe usijali, watu tunajifunza hivyo.
Mm.
Nikaa nimechukua namba, kwa hiyo nikaa naenda Sinza kufanya mazoezi ya kuigiza.
Mm.
Luka naye akawa anakuja kutufundisha. Na mtu alionifundisha mimi kulia alikuwa ni Luka.
Mm. Okay.
Yeah, alikuwa akifika kabla hujaingia anakwambia simama hapo, toa chozi ndo ukakae.
Mm.
Yaani hujapigwa unaambiwa utoe chozi ukakae.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo Luka akawa anakuja siku moja moja, hapo bado hajawa busy sana. Akawa anakuja siku moja moja kutufundisha kuigiza hivyo. Sasa nadhani director Lamata labda alielezea casting kama yangu, afu Luka akawa ameona hii casting inamfaa Judy.
Mm. Inamfaa.
Si unaelewa?
Mm.
Hapo sijui kama nitaitwa Judy.
Yeah. Mm.
Yeah, kwa kama amenipigia simu nikaenda, na nilikuwa ni sini moja tu ambayo nilikuwa natakiwa kwenda kuigiza kwenye Jua Kali.
Ah, really?
Yeah. Nimefika pale ilikuwa ni sini moja.
Ambayo ilikuwa ni sini ya
Yaani ilikuwa ni sini ambayo nachukua ndoo ya samaki, yani kama mama yake Luka na sali naye kanisa moja.
eh,
Sasa ni binti ambaye ananipenda.
eh, eh.
Akawa ameniagiza ndoo ya samaki, yani nikanunue samaki.
Mm.
Nimeingia tu napeleka samaki ndo naonana na Luka. Hivyo yani ilikuwa tu ni sini ni moja, yani kama ushawahi kuifuatilia ilikuwa ni sini moja tu basi.
Mm. Yes.
Sasa kwa uwezo wake Mungu na nadhani na kipaji, director alikipenda hivyo mpaka leo.
Eh. So ikawaje sasa sini moja ikazaa nyingine? How was it possible?
Nadhani ni performance.
Yes.
Yeah, ni performance ambayo director aliipenda kwa muonekano wake yeye ambavyo yeye anaona labda hivyo.
Yeah. Mm. Mm.
Afu pia ni Mungu pia.
Yes.
Yeah.
Ulishawahi kutegemea siku moja kwamba wewe ungekuwa ni moja kati ya waigizaji wazuri ambao wanatamba zaidi kumitandaoni na kwenye society kama sasa hivi ambapo uko?
Hapana. Yaani sijai kufikiria kuigiza.
Mm. Yes.
Sijai kufikiria, ndio maana hata mwanzo Dr. Almasi ananifuata nilimkatalia.
Yeah.
Nikamwambia ni mimi sijai kuanza kuigiza.
Mm.
Akaniambia usijali utaweza.
Mm.
Kwa hiyo naweza nikasema mtu ambaye alinitamanisha alikuwa ni Dr.
Mm.
Almasi.
Okay.
Kwa kwenda kule kufanya mazoezi ya kuigiza, na Luka alikuwa anakuja, na Luka ndo alikuwa kuna Jua Kali, afu kipindi kile Jua Kali ya moto kweli kweli.
Mm. Ya moto.
Si unaelewa?
Mm. Yes.
Kwa hiyo nilivyoambiwa unatakiwa ukaigize Jua Kali.
Yes.
Afu hapo kwenyewe sijakaa kwenye muda mrefu kwenye mazoezi ya kuigiza. Nilikuwa sipo muda mrefu hapana.
Mm.
Kwa hiyo ninafika pale siku ya kwanza natetemeka.
Mm.
Luka akawa ananipa moyo, ananiambia usijali, wewe fanya hivi, fanya hivi, kila kitu kitakuwa sawa. Na kweli nikafanya.
Okay. Yeah. Maisha yako ambayo unaigiza kwenye Jua Kali, kama ni binti ambaye unatamani kuwa kwenye mahusiano na Luka ambaye yeye anakuchukulia kama mdogo wake, kwenye jamii ambayo unaishi wanakuchukuliaje? Especially kwenye ngazi ya familia, wadogo zako hawajawahi kukuuliza hivi kweli dada shemeji yetu Luka or anything?
Hicho kitu nishaulizwa sana. Yaani mpaka familia yangu kuna kipindi ilisigi labda nina mahusiano na Luka kiukweli kabisa.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini sio kweli.
Kwa nini walihisi hivyo?
Sijui, yani kuna watu wanabeba maisha ya sanaa wanaweka kwenye maisha ya ukweli.
Yeah. Mm. Yeah. Kuna time ulifanya interview ukasema wewe unatamani kuwa na mwanaume ambaye sio mnene, asiwe na kitambi, lakini awe na hela. Na kwa zile sifa za mwanaume ambazo ulizitaja zinashabihiana kabisa na za Luka. Kwa watu wengi wakaweka doubtation. Is it? Is it?
Luka hapana. Sitaki anayenyanyua vyuma.
Ila angekuwa hanyanyui vyuma,
Hata hivyo kazidi kidogo, yani kazidi kidogo, yani angepungua kidogo.
angepungua pia kidogo.
Yani sio nisemaje, yani tu kama kwenye sifa zangu yani kazidi kidogo.
Sasa unajua ubaya ni kitu kimoja. Anaweza akapungua, akafanya mazoezi akapungua na akaacha kabisa hivyo vyuma.
Hapana, hawezi kuacha kwa sababu hayo ni maisha yake.
Okay. Na we hilo huwezi kuwa naye kwa sababu hiyo tu ya chuma
Hapana, yani pia siwezi kuwa naye kwa sababu yule ni zaidi ya kaka. Yani mtu ambaye ni mtu ambaye namuheshimu sana.
kwako. Mm.
Yani ni mwalimu.
Okay. Yes.
Unajua wenzetu wanaheshimu sana walimu. Yaani mimi namuheshimu sana yule kaka.
Yeah.
Kwa hiyo licha sijui ya vyuma, si muonekano, si nini, haiwezi nikawa naye kimahusiano.
Okay. Mm. Kuna moja kati ya interview ambayo alishawahi kufanyiwa Godliver Anna kwenye Jua Kali, alisema ni ngumu sana kwa wasanii ambao wanaigiza kama wana mahusiano alafu wasije kufanya mahusiano. Ni ngumu sana. Kwako una handle vipi hiyo situation?
Kwa upande wangu nadhani ni maamuzi, yani sio kusema sio ngumu.
Ni maamuzi.
Hapana, ni maamuzi tu ya mtu, kwa sababu kama ingekuwa ni hivyo basi Luka ningekuwa na mahusiano naye.
Okay.
Lakini hatujai kuwa na mahusiano na ni yani yule mimi hata nikizingua, yani unavyoona kaka na mdogo wake.
Yes.
Yeah, ndio iko hivyo. Hata nikizingua, yani yule anaweza kanipiga hata makofi.
Okay.
Yeah.
Safi. Natamani kujua pia kwenye career yako hii ya uigizaji, ni msanii gani mwingine ambaye kwako unamtazamia kama role model wako wa kike ambaye unasema natamani kufika level za huyu alipofika?
Kwa Bongo?
Ya kwa Bongo.
Bongo.
Hakuna.
Labda Godliver.
Godliver.
Yeah, napenda performance yake.
Yeah. Nini zaidi ambacho nakipenda kutoka kwake kwenye hiyo performance yake labda?
Yaani ana, naweza nikasema yani kama ni kulia, unaona kabisa yani huyu aigizi analia.
Analia.
Yaani kama ni hasira, unaona kabisa huyu ana hasira. Yaani kuna vitu yani ambavyo mimi navipenda kutoka kwake.
Yes. Kutoka kwake. Na ushawahi kutamani kufanya scene moja na yeye?
Yeah, nishawahi kutamani.
Okay. Na tuitegemee labda kwenye Jua Kali.
Sasa hapo ni director.
Lakini director anatamani kuambia Lamata, hebu niwekee scene moja na Godliver hapa tuonyeshane.
Sidhani kama itawezekana.
Okay. Tuzungumzie pia kuhusiana na maisha yako ya kawaida ambayo unaishi. Tukija hapo hapo kwenye upande ambao wewe ulichagua aina ya mwanaume ambaye unamtaka na stories zilikuwa nyingi sana mtandaoni. Boyfriend wako alivyoitazama ile interview alijisikiaje?
Alafu mpaka nafanya ile interview mimi niko single.
Okay. Ila kwa sasa una mahusiano?
At bado.
Bado. Na vigezo ni vipi?
Vigezo ni vile vile havijabadilika. Yeah, vigezo ni vile vile.
Ambavyo ni?
Mwanaume mwembamba, mrefu, awe mweusi awe mweupe, asiwe na kitambi na awe na pesa.
Sasa unajua kupata mwanaume mwenye vigezo vyote hivyo kwenye comments za watu wanasema ni ngumu.
Atapatikana tu.
Kwa sababu anaweza kaa na kitambi, hela anayo. Anaweza kaa hana tumbo, hela hana.
Yupo ambaye kashajitokeza na ana sifa zote lakini bado namfikiria.
Ambaye ni nani huyo?
Hajulikani.
Ah, sio maarufu. Na ana sifa zote.
Anazo zote ila bado namfikiria. Si unajua mahusiano ni kama interview.
Okay. Lazima ukae naye kwanza uangalie
Anafaa, maana anaweza akawa na hizo sifa afu akawa sio mwanaume sahihi kwangu.
asifae. Okay, uko tayari kuolewa?
Yeah, inshallah.
Na huyo huyo?
Sasa mtu mwenyewe bado nipo namwangalia. Afu ndoa ni Mungu.
Yes.
Yeah.
Watu wengi wanakutazama unavyoigiza kwenye Jua Kali na kuhisi wewe ni moja kati ya mabinti ambao ni Wakristo pure kabisa. Lakini mimi mwenyewe leo umenishangaza kusema kwamba wewe ni Muislamu na unaitwa Kulthum. Hii kwenye jamii iliyokuzunguka imekaaje? Wame-accept kwa namna gani? Wewe mwenyewe vipi? Haikupi shida yoyote?
Watu wengi wanajua mimi ni Mkristo.
Yeah.
Yeah, lakini mimi ni Muislamu. Tena Muislamu ambaye nimelelewa kwenye malezi ya dini na ninaijua dini vizuri tu. Yeah, kwa watu ambao asilimia kubwa ya watu wakijua mimi ni Muislamu wanashangaa.
Yeah.
Wengi.
Kabisa.
Yaani wengi, yani mtu akisema, wewe ni Muislamu? Yeah, mimi ni Muislamu. Hiyo kwa upande mwingine huwaga inanikata kwa sababu nimepoteza, yani napoteza ile, naweza nikasema nini? Yaani Kiislamu sio nisemaje? Yaani kuna namna yani napoteza uhalisia wangu.
Yeah.
Yeah. Kwa sababu mimi ni Muislamu na nimesoma dini na ni mtoto wa Kiislamu kabisa. Kwa ile mtu kunichukulia ni Mkristo, ni Mkristo, ni Mkristo na mtu nikimwambia mimi ni Muislamu anashangaa, anaona Mungu wangu mbona kama anapotea tena.
Yeah. Yes. Okay. Na kwenye ngazi ya familia ilikuwaje, haikuleta shida?
Hapana.
Yeah.
Kwa mwanzoni kipindi naanza sanaa ilileta shida.
Yeah.
Yaani nilikuwa mpaka vikao. Unajua wazazi wengi wanaaminigi sanaa ni uhuni.
Yeah.
Yeah, yaani wakawa wanaona kama binti yao anaenda kupotea sasa.
Yes.
Ilileta shida lakini mimi nikaa na deal na mama. Kwa sababu nishaona baba hataki. Familia haitaki. Nikaa na deal na mama, naongea na mama, yani namuaminisha mama, nikajaga mpaka nikakata tamaa, nikataka niache sanaa kabisa.
Yes. Yeah.
Nikajaga nikakaa na Luka. Luka akanielezea.
Ulikaa naye kivipi? Mlikuwa mnaishi nyumba moja, mlikuwa mna?
Yani nilimuelezea, akakaa chini na mimi, akaanza sasa kunipa mifano ya yeye alipotokea kuhusu sanaa kwa wazazi wake, yani mpaka ilifikia hatua mpaka akatengwa, Sio, unanielewa?
Ah, okay. Yes. Yeah.
Kwa hiyo nikaona kumbe inawezekana. Akaniambia cha msingi natakiwa uiaminishe familia yako kitu unachokifanya. Usiongee kwa maneno. Yaani sio ile mimi ni mwigizaji, mimi ni mwigizaji, unatakiwa uwaonyeshe unafanya nini.
Yes.
Nikaona yes. Kwa hiyo nikapata moyo. Nikawa namuonyesha mama kitu ninachokifanya. Kitu ninachokifanya ni hiki. Na baadaye kitaniletea mafanikio haya. Na sio kila msanii ni muuni au ni nini.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo mama, mtu wa kwanza kunielewa alikuwa ni mama.
Yes.
Kwa hiyo mama ndo akaaminisha na watu wengine.
Yes.
Na hao wengine ndo akanisupport mpaka leo.
Okay. Tunaona unapata deals nyingi sana za nje ukiachana na wewe kuwa mwigizaji, lakini kwenye uigizaji kumekupatia deals nyingi kama balozi wa baadhi ya kampuni za urembo na vitu vingine ambavyo tumekuwa tukiziona kwenye mitandao ya kijamii. Natamani kujua ndoto yako ni ipi kwenye career na kwenye kila kitu unachokifanya.
Kwenye career natamani kuwa mwigizaji mkubwa na sio Tanzania tu. Natamani niigize hata nje na Tanzania na nina imani itafika hiyo siku.
Yeah. Yeah.
Yeah, na pia kuhusu maisha yangu natamani kufanya biashara. Yeah, licha ya uigizaji natamani pia niwe mfanyabiashara mkubwa kwa sababu napenda.
Yeah.
Kwa sababu hata mwanzo kabla sijaanza sanaa niliacha kazi kwa sababu nilikuwa sipendi kuajiriwa.
Okay.
Nilikuwa natamani niwe na biashara yangu.
Okay.
Kwa hiyo na imani inshallah nitafanikiwa.
Mungu ataleta heri.
Inshallah.
Ehe. Kingine ambacho kilizua gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni umri wako. Baada ya kusema una miaka 22 kama sijakosea.
Yeah.
Watu wengi wakawa wanajiuliza huyu binti ana miaka 22 kweli ama ametupanga, na kwa nini atudanganye sisi watu wazima? Na kwa namna ambavyo umeelezea historia yako, is it possible wewe kuwa na miaka 22
Yeah, mi nina miaka 22.
ambayo ndio umeingia mwaka huu?
Nimeingia mwaka huu tarehe 24 mwezi wa pili. Yeah, form 4 nimemaliza 2019. Yeah, kwa mtu anabidi apige hesabu. Mtu aliyomaliza 2019 form 4 ana miaka mingapi sasa hivi?
Yeah. Yeah.
Simple tu.
Yes. Na kuna story ambazo zinatembea sana mitandaoni huko kuhusiana na watoto wa 2000 kuja kutusumbua sana, wanawasumbua sana mashangazi, watoto wa miaka ya 90. How do you take it? Na ukiangalia wewe ni mtoto wa 2000 na tayari umeshaanza kusema mimi nataka mwanaume ambaye hana kitambi ila ana hela. Unampata wapi kwenye dunia hii?
Eh?
Eh?
Ah, yani watoto 2000 sijui wamewachukuliaje au wametudefine vipi, lakini mi na imani kila mtu ana maisha yake. Afu pia watu wanatakiwa watambue, yani naweza nikasema sijui utandawazi umebadilika.
Yeah.
Watu waliozaliwa miaka ya nyuma vitu walivyovikuta ni tofauti na watoto wa 2000 tuliozaliwa na vitu tulivyovikuta ni tofauti.
Tofauti.
Yani watu wakielewa tu hicho wataona kila mtu ana maisha yake. Afu pia sio kila mtoto wa 2000 anasumbua. Ni akili tu ya mtu kujua ni nini anafanya.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo unawaambia nini mashangazi?
Mashangazi watulie. Yaani unajua kila mtu ana wakati wake, kwa sababu hata sisi watoto 2000 kuna wakati utafika, kuna watoto wengine watakuja.
Eh, eh, eh,
Hata wenyewe mbona kipindi chao walitusumbua sana, kipindi cha wanja wa hivi. Walisumbua sana, walivaa hadi vi crop top na zile suruali za kufanya hivi sijui.
eh. Yes, za kuachia.
Kila mtu ana wakati wake. Sema wao kipindi kile utandawazi ulikuwa so sana.
Eh.
Yaani naweza nikasema mitandao ilikuwa so sana.
Yes, so sana. Yes.
Lakini naweza nikasema vitu ambavyo wanavyovifanya sasa hivi watoto wa 2000, naweza nikasema ni the same na walivyokuwa wanafanya wao.
Mm. Ah, yeah.
Tofauti ni utandawazi. Utandawazi sasa hivi umekua sana.
Utandawazi.
Kwa hiyo mnaona kama wanasumbua, lakini yani
Yes. Amsumbui wala nini?
ila watoto 2000 nao hapana. Asafu like ni mtihani.
Eh. Okay. Tuje hapa hapo umesema watoto 2000 wanasumbua na nini, natamani pia tuje tuzungumzie kuhusiana na career yako, especially kwenye Jua Kali. Ni mtu gani ambaye unamwangalia ukiachana na God Beaver? Sasa hii tunakuja kwenye general. Ni nani ambaye unamwangalia kwenye Jua Kali unasema huyu anaua sana, yani scene zake huyo, ama namna anavyoigiza huwa anapatia zaidi?
Nani Madevu.
Mm. Anakukosha sana.
Madevu ananikosha.
Eh, eh.
Luka. Ayo ni kaka anajua jamani. Unajua kuna ile mtu anaigiza mpaka say yeah.
Eh. Kwa ni hao tu. Na binti mwingine?
Binti mwingine Lisa.
Eh. Kwa nini Lisa?
Yeah. Lisa ana performance.
Mm. Nzuri.
Yeah, hata mwenyewe ukiona ana performance nzuri.
Okay. Mm.
Yeah. Yaani sasa hivi yani kama kaikamia sana. Yaani kuna namna yani anakuja we binti.
Mm. Punguza moto kidogo.
Kama yeah, yani kuna sini yake moja hivi aliigiza na Zakayo ile ya kijijini.
Yes.
Ah, ile sini jamani.
Yeah.
Una yes.
Okay.
Yeah.
Na vitu gani ambavyo vinakufanya wewe uzidi kufanya kuwa bora zaidi kwenye kazi yako?
Ni kufanya mazoezi.
Yeah.
Yeah, licha ya performance ninayofanya, lakini pia huwa nafanya mazoezi mwenyewe nyumbani kwenye kioo, naigiza ya. Na pia sometimes nikiwa location pale pale naweza nikamaliza kushuti, namuuliza director, vipi hapo? Iko sawa? Yeah, iko poa.
Yeah.
Yeah. Kwa sababu hata ukikosea unaruhusiwa kusema jamani naombeni turudie.
Na inaruhusiwa.
Yaani ukijiona kama kile kitu hakijakaa sawa.
Haujakifanya vizuri.
Yeah.
Yes.
Afu pia comment za watu kwa pale pale location labda. Yeah, naona nafanya vizuri.
Okay. Sawa. Basi ulikuwa wakati poa sana mimi na wewe kuweza kupiga story. Tumejua vitu vingi sana kutoka kwako na tumejifunza vitu vingi sana kutoka kwako. Ili swali watu wengi nadhani waga wanashindwaga kulijibu vizuri. Wewe unatamani kuwa mama wa watoto wangapi pindi Mungu atakapokupa heri?
Inshallah. Watoto ujue ni Mungu, lakini kwa mimi binafsi natamani nizae watoto watatu au watano inshallah.
Au watano. Mashallah.
Mashallah. Kama mamangu.
Kwa sababu kwenu mlikuwa watano, kwa hiyo nataka kuleta watano.
Yeah, inshallah.
Kwa hiyo baba ambaye yuko huko anasubiria basi ajue wewe uko tayari kwa watoto watano.
Watano au watatu.
Watano watatu. Sasa kwa nini watano au watatu? Au inategemea na situation?
Inategemea na situation, maana unaweza ukazaa watoto watatu, afu labda ukaona hapa inatosha au watano, ila wasizidi watano.
Wasizidi watano.
Japokuwa Mungu mwenyewe ndo anayejua.
Yes.
Inshallah, yeah.
Yes. Okay, neno lolote la kuambia mabinti ambao wanatamani kufika kama ulipofika, unawaambia nini?
Mabinti ambao wana kipaji kama cha kwangu au zaidi na cha kwangu, waendelee kupambana, wamuombe Mungu, wasali sana kwa sababu yani msituone hivi, msinione hivi labda nini, lakini mimi nasali namuomba Mungu sana na ninamwamini Mungu wangu sana.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Yeah, kwa hiyo inabidi wapambane, wasali kwa sababu hakuna mtu ambaye alitegemea kufika ambapo amefika. Ni Mungu mwenyewe.
Yes.
Na so unaweza ukawa na kipaji, ukawa na juhudi, lakini usifike isipokuwa Mungu au wewe hujaandikiwa hapo.
Yeah.
Kwa sometimes hata kama mtu una kipaji, Mungu anaweza akakufungulia sehemu nyingine.
Yeah.
Using'ang'anie pale pale. Fanya kitu kingine ambacho Mungu amefanyaje?
Amekufungulia.
Amekuongoza. Yaani kumwomba tu Mungu na kupambana.
Okay. That's powerful words umeziongea. Maneno mazuri sana umeongea yenye energy na hekima kubwa sana. Watu wa Mungu, tunamaliza namna hiyo tukiwa na Judy, and of course ulikuwa wakati mzuri sana na tumejifunza vitu vingi sana. Tumejua mtoto wa 2000 na umeongea kwa niaba ya watoto wenzio. Naomba tukupe ubalozi wa watoto wa 2000, wewe ndio wewe balozi wao kuanzia leo hii, kwa sababu kuna vitu vingi sana vizuri ambavyo umeongea na kiukweli vimetuingia vizuri sana.
Yeah.
Asante kwa time yako, asante kwa muda wako ambao ulikuwa unatazama kupitia Clouds TV, lakini kupitia YouTube channel yetu ambayo ni CloudsMedia. Mimi ni Anderson Dixon, asante za kutosha kwa Kisanga kuhakikisha kila kitu kinakuwa under control. Asante kwa Favi, Mwaija and everybody ambaye amehakikisha show imekuwa fresh kinoma noma. Till next time, bye bye, lakini usiache kusubscribe and kulike page yetu ya YouTube, ama sivyo?